Nne mfululizo umeibuka na ushindi pointi 12, lakini tumeona mechi ya kwanza goli 3, mechi ya pili goli 4, mechi ya tatu goli 2, leo goli 1. Shida ilikuwa wapi mpaka mkachomoka na ushindi wa goli 1? Ni ugumu wa wapinzani au uchovu wa mechi hizo nne?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Ni ushindi muhimu, ni ushindi wenye thamani kubwa na ni ushindi ambao sisi Simba Sports Club tuliuhitaji. Hii dada, ungeheshimu ndio kaza watu sawa eh? Tusivurugiane, watu wanataka kupata madini hapa. Ni ushindi ambao tuliuhitaji pakubwa sana. Hii ile Simba ambayo inakufunga kivyovyote vile, utabana utabana utabana, lakini mwisho siku utaachia chombo inaingia, mtu anaondoka na alama tatu. Kwa hiyo hii ndio Simba Sports Club. Tumepata ushindi wa goli moja. Sisi kwetu ni ushindi wa maana mno na ni ushindi mkubwa mno, ni ushindi ambao tunaufurahia na tunaushangilia pakubwa, kwa sababu haikuwa rahisi tangu mwanzo, na nilizungumza jana ya kwamba haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo, kwa sababu Dodoma Jiji tunawafahamu kwanza kiuhalisia sisi na wao, hasa hapa katika uwanja huu hakujawahi kuwa na mechi nyepesi. Kama mnakumbuka msimu wa mwaka juzi, miaka minne iliyopita, Simba tukiwa tuko sawasawa ya moto kweli kweli, tulipata tabu hapa, tukapata ushindi wa goli moja usiku kabisa, Meddie Kagere. Tukaja mwaka juzi Jean Baleke akaja akafunga goli moja. Mwaka jana Fredi Michael funga funga anafunga goli moja. Mwaka huu Jean Charles Ahoua anafunga goli moja. Kwa ndani ya misimu minne Simba Sports tunapata ushindi wa goli moja katika uwanja huu wa Jamhuri dhidi ya Dodoma Jiji. Uone kwamba sio mechi nyepesi hata kidogo sisi na wao, lakini muhimu tumechukua alama tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kwetu ni furaha kubwa kwa sababu mambo matatu yote yamepatikana katika mchezo wa leo. Jambo la kwanza ni ushindi, alama tatu, jambo kubwa kabisa. Jambo la pili, tumefanikiwa kumaliza mchezo pasina kuruhusu hata bao moja, ni jambo la kumshukuru na kuwapongeza wachezaji wetu. Na jambo la tatu, tumemaliza mchezo tukiwa na tuzo ya mchezaji bora. Hii inakuwa ni tuzo ya nne ndani ya msimu mmoja, mpaka tunajiuliza tutaziweka wapi sasa? Swali jingine.
Ahmed, mkiwa mnakuja hapa Dodoma mara nyingi sana ushindi wenu umesema unakuwaga ni goli moja moja. Ni kwamba Dodoma Jiji ni wagumu au nyinyi ndio mnaonekanika kwa kawaida sana mbele yao?
Kwanza kwenye ligi ushindi wowote ni ushindi muhimu. Unaweza ukampata mtu ukamzabua bao 4. Unaweza ukampata mzembe mzembe kama Azam ukamgonga goli 2 kavu. Unaweza ukampata mwingine mgumu mgumu kama Dodoma Jiji.
Endelea.
Yeah.
Ulisema ukimpata mzembe mzembe unamzibua.
Unaweza ukampata mzembe mzembe ukamgonga bao zako za kutosha, na unaweza ukapata mechi ngumu kama hii ya DFC ukashinda goli moja, unamshukuru Mwenyezi Mungu. Sio kila mechi utapata ushindi mkubwa. Kuna mechi nyingine ulichokipata unamshukuru Mungu, unasonga mbele.
Ahmed, baada ya mechi inayofuata dhidi ya Coastal Union, mko nyumbani, ukitoka na Coast mna mechi dhidi ya Young Africans. Katika mechi hii ushindi ambao umepata leo unaleta ishara gani kuelekea katika mechi mbili zinazofuata?
Kwa sasa tunaendelea kufurahia ushindi wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Tuna siku takriban 5 kama sio 6 za kujiandaa na mechi ya Coastal Union. Kwa hiyo kwa sasa usikatishe furaha yetu ya kufurahia ushindi huu mkubwa na mnono kuanza kuwazungumzia Coastal Union. Acha kwanza tuendelee kufurahia, acha tuendelee kusherehekea. Tukimaliza kusherehekea tutaanza kuzungumzia Coastal Union.
Neno moja kwa mashabiki wa Dodoma walivyojitokeza leo na hype walioitoa kwenu Simba Sports Club.
Dodoma always amazing inapokuja swala la mashabiki wa Simba. Na leo mashabiki wameingia wengi vibaya mno uwanjani, mpaka wengine wamekosa nafasi ikawalazimu wasimame, na hiyo yote ni ishara ya wao na mapenzi na timu yao.
Na mimi niseme Dodoma mara zote tumekuwa tukipata mapokezi makubwa ya uwanjani, na sisi huwa hatuwaangushi tunapokuja hapa. Na niwaombe hawa wa Dodoma wametimiza wajibu wao kwa maana ya kuja kwa wingi uwanjani. Sasa wamebaki wa Dar es Salaam, mechi mbili za Dar tuko nyumbani, maana yake mashabiki wanapaswa kuja kwa wingi na wenyewe uwanjani kama vile ambavyo mashabiki wa Dodoma Jiji wamefanya hii leo.
Kwa sasa Simba gari limewaka au bado tuendelee kuwapa muda?
Gari limewaka, lakini bado hatujafikia kwenye kilele cha ubora tunachokihitaji. Tunachokifanya ni kushinda kila mchezo kwa sababu tupo katikati ya ligi, na unachotakiwa kufanya wakati unajitengeneza, unaendelea kushinda michezo yako. Watu hawatakuelewa useme ya kwamba natengeneza timu huku unapoteza. Kwa sisi tunashinda michezo yetu. Mike mmeweka mdomoni. Mike, tunaendelea kushinda michezo yetu huku tunaendelea kutengeneza timu yetu. Imani yetu ni kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda timu inazidi kuimarika. Leo pamoja na kupata ushindi wa goli moja, lakini leo ndio siku ambayo tumecheza mpira mkubwa kuliko mechi nyingine tatu ambazo tumecheza. Leo pesi ilikuwa hali ya juu sana, na ukiangalia tumekosa nafasi nyingi za wazi ambazo kama tungezitumia Dodoma Jiji alikuwa anakufa goli 6 ama 7 hivi.
Sasa tukushukuru mzee wa ubaya ubwela.
Uone klabu kubwa hii ya Simba ambayo inaaminika kwa watu wengi sana, inapokutana na vilabu vidogo inajikuta kuwa inacheza chini ya kiwango kiasi kwamba washabiki wanakosa hamasa ile na timu yetu.
Swali lako baya kaka.
Unazungumzaje?
Swali lako baya. Swali lako la ovyo kinoma.
Lakini hatujaona.
Hamna jingine.
Nadhani Mkwala shida nini? Striker refu kuliko goli hadi sasa hivi.